Ujumbe huu ni kwa watumishi wa Bwana kwa ujumla, na yule ambaye anajua ya kuwa siye mtumishi wa Mungu, tafadhali asisikie ujumbe huu. Nikisema watumishi kwa ujumla, watumishi wote, waimbaji, waombaji, wachungaji, wainjilisti, wamisionari, yaani watumishi wote. Ndugu zangu, hakika adui wa imani yetu ambaye ni movu ametutendea kwa akili. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10 tutaelewa zaidi namna gani Farao wana wa Misri walivyotendea wana wa Israeli kwa akili. Adui kama vile maandiko yanasema, wa mtu ni wa nyumbani mwake, sio wa mbali. Ndiyo, nyumbani inaweza kuwa nyumbani ya kijamaa, na pia kuna nyumbani, tuko nyumbani mwa Bwana, sisi watoto wa Bwana tunajenga mwili mmoja. Kwa maana yale ambayo nimefunuliwa kwa siku hizi ambazo zimepita, na kama nimeisema hapa katika mazingira haya umu mgari, ni sababu nisisahau ujumbe huu. Jameni, watumishi wa Bwana, sisi kwa sisi tumekuwa maadui kati yetu sisi kwa sisi. Kuna watumishi wa Bwana ambao wao ndio wanawazia wengine mabaya, wanajengea wenzao mazingira mabaya, wanawaziana mabaya, wanafitiniana chuki kati ya watumishi wao kwa wao, wanadharauliana, wanauana, wanapeana masumu. Watumishi wa Bwana, tunafia nini? Tunaenda wapi? Bwana anasema ya kuwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 7, tumekuwa kama vile kanisa la Efeso. Tumesahau upendo wa kwanza, jinsi Bwana alivyotuita, jinsi tulivyokuwa, ile wito, tulikuwa na upendo. Kila mtu alikuwa anaona mwenzake kuwa bora, tulikuwa tunasameheana. Mwingine akiona madhaifu, walio na nguvu wanamtia nguvu. Tulikuwa tunachukuliana mizigo, tulikuwa tunahimizana katika safari. Lakini leo tumekuwa wapi? Tumesahau upendo wa kwanza. Mwingine mtumishi akiwa na shida, mwingine mtumishi akianguka, akitereza, wengine wanafurahi, wengine wanashangilia, wengine wanamteta, wengine wanamsema. Watumishi wa Bwana, tunaenda wapi? Siseme wote, lakini wengi ambao hawapatie mwingine zile sifa njema, ikiwa Bwana amemubariki, ikiwa Bwana anamtumikisha. Tunaanza kuwaziana mabaya. Huyu ametumika na ushirikina, huyo ni muzinifu, huyo ni mwizi, huyo ni mchawi, huyo ni mlozi, hivi na hivi hivi. Sisi tunakuwa tunasemana sisi kwa sisi na tunampatia shetani nafasi. Tungejiunga pamoja kwa umoja, watumishi wa Bwana. Tunaishi siku nzito, siku za jioni. Ni wakati wa kuhimizana. Aliye na nguvu anamchukulia mdhaifu, mwingine anatereza, mwingine anamsimamisha. Tunaombeana, tunasameana, tunachukuliana mizigo, tunaonyanya kwa upendo, na Mungu wa mbinguni atafurahi. Ile ni ujumbe ambao nimejisikia kutoa kwa watumishi wenzangu kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Ni mjakazi wa Bwana Mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangyoku. Amani kwenu.